Kodi ya nyumba na nani na sikukuu vinahusiana nini?
Sasa mke wangu, wewe unachohitaji si pesa?
Ninachotaka ni pesa, lakini hizo pesa nataka nguo za sikukuu. Sija mama nataka pesa mimi nifanyie kitu kingine zaidi ya kuvaa nguo za sikukuu.
Sasa unaponiambia kwamba eti hayaingiliani, haya mimi nakupa nini sasa? Wakati inatakiwa niuze mkaa ili tulipe kodi ya nyumba. Wewe unafikiri tusipolipa kodi ya nyumba sisi tutaishi wapi?
Sasa unauza huo mkaa ulipe kodi ya nyumba, unauza huo mkaa ili ununulie nguo za sikukuu.
Mimi bwana, mimi inatakiwa mimi nilipe kodi ya nyumba bwana.
Hivi mwanaume kwani unajielewa? Yaani mimi nitoke kwenye kipagala, sijavaa nguo za sikukuu, eti natoka naenda kutembea na wanawake wenzangu wanapita napendeza. Wewe ni mwanaume, mwanaume suruali, mwanaume kipensi wewe. Mbona hujielewi?
Hivi mke wangu, umefika hatua mimi ya kuniita mwanaume suruali kweli?
Kwani unajionaje?
Yaani imefika hatua ya kunidharau kiasi hicho? Ah, mke wangu sio hivyo bwana.
We, tusizoeane. Na ninachokwambia jitahidi hii sikukuu. Nisipovaa tutakosana humu ndani.
Sera yangu huyo.
Ah, niambie mwanangu sana.
Naona umebadilika kabisa.
Mdogo mdogo mwana.
Ha? Si. Kwa hakika yani.
Vitu vya kawaida.
Si bado tuko hapa hapa yani.
Vitu vya kawaida hivi. Niambie mwanangu.
Si. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana rafiki yangu.
Narudia tena. Kwa sababu gani najua? Nakumbuka ulinipigia simu.
Ndio.
Ukaniambia unakuja, nikafikiri masiara.
Hamna, sijawahi kudanganya hata siku moja.
Hebu niambie, mara ya mwisho tumeongea kwenye simu ukaniambia unakuja, kuna kitu nataka uje kufanya, kufungua biashara. Hebu niambie, bado upo vile vile au umebadilika?
Nipo serious ila sijajua tu labda kwa huku nikiweka huo mradi uingiliano wa watu itakuwaje.
Hapa kijijini pako vizuri, lakini sasa nitakuwa makini sana sera yangu.
Umakini upo na sijajua niwe makini kwa lipi.
Kwanza tabia yako umeiacha?
Mbona nifurahisha tabia gani tena ndugu yangu?
We Aisha, kwa vizuri. Atoka, ondoka. Toa vidole.
Shikamoo shangazi.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Umeamkaje?
Vizuri.
Wapi na mabegi?
Mimi nilikuwa nataka niondoke. Hivi babu yuko?
Ameondoka shamba, kaamka mapema. Kaenda shamba. Tuondoka vipi sasa bila kumwaga babu yako?
Nishamwaga kutoka jana usiku.
Aya, utamsalimia sana babako. Mwambie nimemisi sana. Yaani ana siku nyingi. Yaani tangu anaondoka mimi nikiwa binti mpaka sasa hivi nimezaa wajomba zake wa mapacha. Simuonagi kakaangu. Hadi sasa hivi sijui hata maendeleo yake, hatukumbuki.
Nitamsalimia.
Yaani umsalimie sana, nimemkumbuka mno. Mwambie aje atuone.
Ah, shangazi, bye.
Haya, utawasalimia na ufike salama.
Ah, bye.
Ah.
Mbona tabia nilikuwa nazo nyingi.
Maana naona kuna tabia ambazo naona hujazibadilisha kabisa.
Ndio maana nikauliza kama vipi.
Naona kabisa mambo ya vipensi hujaacha. Sera mwingi.
Afu msendekeze kwamba kwa sababu nina pesa ndio nivae za kubana kama hizo nilizovaa wewe. Alafu mimi kutokana na maisha ya bongo joto, si unajua? Ndio maana navaa vinjunga, mwisho wa siku mafankas fankas ya nini tena?
Au sio?
Eh, ndugu yangu.
Karibu sana msera wangu.
Asante sana.
Hapa kijijini kama kwa umekuja kufungua mradi au biashara yoyote inafaa.
Ndio.
Lakini sasa nitakiwa makini. Jihadhari na wake za watu, wanafunzi.
Kuhusu hilo hapo usiwaze.
Ukijihadhari na hivyo utafanikiwa sana.
Yaani nikuondoe hofu kuhusu hilo, usiwaze.
Tupo kabisa.
Sema dogo. Njoo. Sasa mimi niache koti langu hapa. Nikazunguke zunguke.
Kaniletee na maji mimi.
Nikazunguke zunguke angalau nikajue kamtaa.
Niletee maji na mimi.
Taniwekea ndani mdogo wangu.
Kwa mimi shoga yangu sikusindikiza, nataka nirudi. Shoga yangu tumeongea mengi lakini nilikuwa nimesahau kuhusu sikukuu. Kwa hiyo vipi kuhusu sikukuu umejipangeje?
Shoga yangu, kuhusu sikukuu hapa hata sielewi kabisa kuhusu sikukuu itakuwaje, maana mume wangu yaani ashakataa kuhusu mambo ya sikukuu, hajanunulia kitu chochote, hata sielewi nitafanyaje.
Lakini mimi nilikwambia kuhusu mume wako, achana naye, hakufai, hamuendani. Au ulivyopaukiana siku hizi. Hueleweki mbele wala nyuma, hueleweki ni mdada ni mbibi. Siku hizi hata mafuta upaki shoga yangu, umepaukiana. Nilikwambia achana naye, nikutafutie mwanaume mwenye hela.
Odi. Odi.
Karibu. Tupo.
Asante.
Karibu. Tupo bosi.
Asante.
Vipi?
Ah, poa. Sasa ndugu yangu, nimekuja na shida moja tu. Naomba uniazime shilingi 50,000. Kuna kazi naifanya ndani ya siku mbili tatu, nakurudisha pesa yako.
Sawa, nimekuelewa ndugu yangu, ila
Sasa unafikiri nitafanyaje shoga yangu?
Mimi nilivyokuwa nawaza, nilikuwa naona tu tumtafutie sababu ili uachane naye tu.
Nitaanzaje kumtafutia sababu? Hey, mimi mwenyewe natamani kwa kweli kuachana na yule mwanaume, lakini nimeshachoka, nimeshanifika hapa.
Shoga yangu, na wewe utaweza. Mpaka vile unaweka ugumu wakati kitu kinawezekana. Mimi nimekutafutia mwanaume mwenye hela, naweza kutafutia mwanaume mwenye hela na ukaishi vizuri, ukawa kama mwanzo.
Haya basi shoga yangu, nitafikiria.
Ah, sasa tutawasiliana.
Haya, acha mimi nielekee nyumbani kwangu.
Tutaonana siku nyingine shoga yangu.
Haya, sawa.
Ukumbuke mpaka saizi bado kuna kiasi na kudai, na hicho kiasi mpaka saizi bado hujanilipa. Sasa unapokuja tena unataka nikuazime kiasi kingine, hapo wala sitoweza, kwa sababu ungeweza kunilipa kile kiasi mpaka saizi ungekuja, lazima ningekupa hela, kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Ila mpaka saizi unakopa pesa afu unashindwa kurejesha, inakuwa sio sahihi. Afu isitoshe unakuja tena nikukope tena, wala sitoliweza jambo hilo. Yaani wewe kama labda itakuwa inawezekana, unaweza kuangalia ustaarabu mwingine ambao utakuwa unawezekana ili ukamalize shida yako, ila kwa wakati huu kusema mimi nikupatie pesa wakati bado nakudai, hilo ni swala ambalo haliwezekani ndugu yangu.
Najua kama unanidai shilingi 20,000, ila kilichosababisha nishindwe kuileta mapema ilikuwa ni shida za hapa na pale, ila naomba niongezee shilingi 50,000 tu, nyuma leo 70,000. Mimi nitakuongezea shilingi 5,000 kama usumbufu.
Mara kiujumla wala haitowezekana. Yaani kukupa pesa wakati nyingine bado nakudai, wala hiyo haitowezekana. Hapo ugumu lazima uwepo. Sababu ndugu yangu nilikuamini sana, nikakupatia pesa awamu ya kwanza, ukaniambia hivyo hivyo naenda kufanya mambo yako utanirejeshea. Saizi mpaka saizi hujanirejeshea. Umekuja tena unataka nikupe pesa nyingine. Hilo ni swala ambalo litakuwa haliwezekani. Laiti ungenilipa pesa ya kwanza, hata hii ningekupatia pia, ningemaliza shida yako kwa wakati. Ila kulingana ya kwanza umeninyima, mpaka saizi hujaleta. Aisee ndugu yangu, katika hilo utanisamehe, sitoweza kukupa pesa hii.
Basi poa ndugu yangu.
Haina noma ndugu, karibu sana. Karibu sana. Hapa ndo nyumbani, wala usiwaze, wewe unakuja.
Nimekusimamisha hapa nilikuwa nakuuliza kitu kimoja. Sijui unaweza kunisaidia.
Bila shaka naweza kusaidia, ongea tu.
Samani, wewe ni mwenyeji wa mazingira haya?
Ndio, wewe ni mwenyeji.
Samani, mimi ni mgeni, nimetokea Dar es Salaam, nimekuja kijijini kwenu. Nilikuwa namuulizia dalali wa viwanja.
Dalali wa viwanja hata sifahamu kakaangu.
Unashindaje kumjua dalali wakati wewe ni mwenyeji wao?
Kwa humu sio tatizo kwa sababu sijaiuza kiwanja wala sijawahi uza kiwanja wala kununua kiwanja kutumia dalali. Kwa hiyo siwezi kufahamu.
Okay, poa, sio kesi.
Ah, sawa, mimi acha niondoke.
Samahani kwanza kidogo jamani. Nimejaribu kuvutiwa na wewe kwa sababu ni mkarimu, mpole, kwa sababu ya kitu hiki kimoja. Nilivyokuwa naongea na wewe, kuna kitu umenijengea ndani ya moyo wangu. Mimi kwa majina naitwa Badi Handsome Boy, ndio jina ambalo natumia. Sijui unaitwa nani vile?
Naitwa Jamila.
Wow. Jina zuri. Jina zuri sana. Nikwambie kitu? Ujue katika maisha huwezi jua na mtu ambaye unakutana naye. Kusema kweli, toka nimeishi Dar es Salaam sija kukutana na mwanamke mzuri kama wewe. Kwa hiyo habari za wewe naweza nikasema mtoto wa mwanamke mwenzio nimetokea kupenda.
Nisikufiche tu kakaangu. Mimi ni mke wa mtu. Sinione niko hapa. Yaani mimi ni mke wa mtu kabisa, nishaolewa.
Okay, poa, ni sio kesi, lakini nachokiamini kwa sisi masela, masagwai man, huaga hatuwazi mme. Huaga sisi tukipenda tumependa. Si unajua? Na mimi kukupenda wewe sikupendi wewe na mume wako, nakupenda wewe kama wewe.
Hakika wahenga sio wajinga waliosema kwamba asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Nakumbuka kuna kauli ambayo mama yangu alikuwa akipenda kuniambia kwamba mwanangu, kuwa uyaone. Mimi kwa akili zangu ndogo nikawa najua ni magorofa, kumbe alitaka niyaone maisha jinsi yalivyokuwa magumu, jinsi maisha yanaweza kumdhalilisha mtu asionekane ni mtu katika watu.
Kwani nikiwa na shida nawe nitakwambia njoo na mume wako? Jibu si hapana. Hivi katika maisha yako unavyoishi hapa kijijini umeyapenda?
Siwezi kusema nimeyapenda au nimeyakataa kwa sababu ndo maisha yangu wenyewe. Kwa hiyo siwezi kuyakataa wala kuyapenda zaidi.
Okay, poa. Hupendi kutembelea gari zuri, nyumba nzuri?
Vyote ni vya muda, unaweza ukavitembelea usiwe na faida navyo pia.
Shida sio vyote ni vya muda. Jaribu kuangalia nyakati. Maisha sasa, usije ukajua kwamba ni upendo tu, ni upendo tu. Hata pesa inaongea. Na kama utojali, sijui unaweza kusaidia namba yako ya simu.
Mimi sina simu kiukweli.
Una simu? Sema sio mbaya, bahati una bahati niseme. Nimesema Jamila ndo naitwa jina lako. Siku zote majamila waga na bahati sana. Bahati nzuri hapa nimetembea na simu. Nazo simu nyingi tu hapa. Sijui naweza nikakuachia moja. Na nishasajili na line kabisa, kuna line mpya. Kwa kuna namba yangu moja tu. Kwa hiyo unaweza ukanicheki hata baadaye baadaye ukiwa tayari.
Ila kakaangu, kuna kitu ninachokiogopa kimoja tu.
Ndio.
Unajua kabisa mimi na mume. Hii simu umenipatia. Nitakuwa nawasiliana na wewe vipi?
Hata kama umetoka umeenda kwa rafiki au umeenda kuchota maji kisimani, unaweza ukanipigia tu tukaongea.
Basi sawa.
Haina shida.
Aya.
Safari njema.
Na kwako pia.
Sasa sieleweki, nadharauliwa hata na watoto wadogo.
Wewe ni mwanaume, mwanaume suruali, mwanaume kipesi wewe.
Nimekuja kukubali kwamba pesa ni makaratasi pale unapokuwa nazo.
Ila unapokuwa huna pesa, pesa ni sabuni ya roho. Ah, mke wangu sio hivyo bwana.
We,
Ili niweze kuwa na pesa, niweze kuwa tajiri, inatakiwa niweze kumtoa mwanangu sadaka kafara, ili na mimi niheshimike kama watu wengine.
Shikamoo.
Barabara dogo, sio kwanza. Umetokea wapi?
Nilitokea kwa babu.
Babu yako?
Ndio.
Sasa unaelekea wapi?
Naelekea stendi ili niende nyumbani kwa wazazi wangu.
Unaenda kwa wazazi yako?
Ndio.
Hebu tuione hiyo. Nzuri.
Ndio.
Nini?
Fimbo.
Nzuri kweli. Umeitoa wapi?
Ni zawadi nimepewa na babu yangu.
Ah, dogo. Zawadi yangu hiyo. Hii fimbo yangu.
Hiyo nimepewa zawadi na babu yangu.
Dogo. Unaweza kaenda tu. Toka! Ole leo toka! Fimbo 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 fimbo. Babu yako amekupa fimbo lini?
Na usirudi. Usirudi. Mshenzi wa tabia. Ni umo tu. Umo tu. Ah. Da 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 da. Mtaniua.